Mkoa wa Tabora leo tarehe 25 Februari 2020 inategemea kumfikisha mahakamani afisa wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA Bwana Angongene Selemani Mtapa kwa tuhuma za kuomba na kupokea rushwa ya shilingi 50,000. Uchunguzi dhidi ya Bwana Angongene Selemani Mtapa ulifanyika baada ya kulalamikiwa kujihusisha na vitendo vya kuomba na kupokea rushwa toka kwa mwananchi ambaye jina limehifadhiwa aliyefika katika ofisi za Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa Manispaa ya Tabora kwa ajili ya kujiandikisha ili kupata kitambulisho cha taifa. Hatua ya kuanzisha uchunguzi dhidi ya mtuhumiwa imechukuliwa na TAKUKURU ikiwa ni katika kutekeleza majukumu yake kama yalivyotamkwa katika kifungu cha 7 cha Sheria ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Katika uchunguzi uliofanyika tulibaini kuwa mtuhumiwa aliomba hongo ya shilingi 50,000 na kupokea shilingi 50,000 toka kwa mwananchi ili amsaidie kupata namba ya kitambulisho cha taifa. Kosa hili ni kinyume na kifungu cha 15 cha Sheria ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Kwa kesi ambayo tulipata jumla ya tatu, na kati ya tatu ni hii moja ambayo tumethibitisha kwamba ni kweli mhusika aliomba na kupokea rushwa. Lakini kama ni hizo tushapata kesi tatu zinazohusiana na malalamiko hayo ya watumishi wa NIDA.
Lakini mimi ningependa serikali iende mbali zaidi. Kama zoezi la vitambulisho vya kupigia kura, mtu anafika pale anasajiliwa, taarifa zake zinaonekana, hata kama alikuwa Mwanza anahamishia taarifa zake Tabora, akivutwa zinaonekana na anabadilishwa pale pale, anapewa kitambulisho chake, anaondoka nacho. Kwa hiyo hata kwenye hili zoezi la vitambulisho vya taifa, kama wangekuwa mtu akifika pale anasajiliwa, ana taarifa zake zinarekodiwa pale, anapata kitambulisho, anaondoka nacho, haya mambo ya rushwa yasingeweza kuwepo na raia wangekuwa hawana usumbufu wote.
Hali ni mbaya sana, ni urasimu usiokuwa na sababu. Usisahau mwandishi, Rais Magufuli alipokuwa Msamvu alimpigia mkurugenzi wa NIDA. Nakumbuka kwenye aliongea kama rais kwa mkurugenzi wa NIDA, watu walale mchana na usiku kuhakikisha kazi hazilali yote, kila Mtanzania halisi apate kitambulisho cha NIDA. Lakini sasa imekuwa kama mradi wa watu sasa.